Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee katika Mashariki ya Kati ambapo inaelezwa kwamba maroketi ya Hezbollah yameharibu nyumba, magari na mambo mengine huko kaskazini mwa Israel. Gazeti la Ynet News la Israel limeripoti kuwa msururu wa maroketi yameharibu nyumba na magari kadhaa katika mji wa kaskazini mwa Israel wa Kiryat Shmona, lakini hakuna madhara mengi ambayo yametokea. Ripoti hiyo ilikuja wakati Hezbollah ilipotangaza kurusha maroketi mengi huko Kiryat Shmona muda mfupi baada ya saa 6 usiku kwa saa za huko siku ya Jumatatu. Hapo awali makombora ya Hezbollah yalishambulia jengo moja katika mji wa Shfaram na kuua mwanamke mmoja, huku makombora kutoka kwa kombora lililotegwa kwenye mji wa Tel Aviv limejeruhi takriban watu 6. Kundi la wapiganaji wa Kiislamu huko Iraq pia limedai kuishambulia Israel. Kundi hilo linalofahamika kama Islamic Resistance in Iraq limesema limefanya mashambulizi dhidi ya lengo muhimu kusini mwa Israel kwa kutumia ndege zisizokuwa na marubani. Kundi la mwamvuli la wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran limesema shambulio hilo lilikuwa la mshikamano na watu wa Gaza na Lebanon. Kundi hilo pia limekuwa likianzisha mashambulizi kila siku dhidi ya Israel. Jeshi la Israel IDF limesema ndege nyingi zisizokuwa na rubani zimenaswa. Hata hivyo, wakati huu Israel imekumbwa na mashambulizi makali zaidi katika masaa 24 yaliyopita. Hata hivyo, mamlaka za Israel bado zinachunguza ni nini hasa kilitokea baada ya roketi kurushwa kutoka Lebanon kuelekea Israel ya kati. Muda mfupi baada ya ukweli huo, jeshi la Israel limetoa taarifa na kusema kuwa roketi ya masafa marefu iliyorushwa kutoka Lebanon ilinaswa na kusababisha kipande kikubwa cha kombora kuanguka kutoka angani kwenye jengo la Ramat Gan na kusababisha moto mkubwa. Lakini polisi wa Israel walitoa taarifa tofauti wakisema kwamba ilikuwa kwa kweli ni hatari ya moja kwa moja kutoka katika kombora hilo la masafa marefu. Jeshi la Israel pia limesema kuwa uchunguzi wa awali uligundua kuwa kombora hilo lilinasa katika Iron Dome, moja kati ya ulinzi wa anga yao, ambao ilifanya athari kwa kile wanachoita kombora la uso kwa uso na kulivunja vipande vipande na kusababisha mojawapo kuanguka katikati mwa Israel na kusababisha madhara. Mamlaka za Israel bado hazijasema kuwa ni matokeo ya aina gani ambayo yametokea, lakini wanaendelea na uchunguzi wao. Linapokuja suala la mifumo yao ya ulinzi wa anga, wao ni wa aina ya tatu, lakini Iron Dome ambayo ndio inayojulikana zaidi kwa makombora ya masafa mafupi Arrows na David's Sling kwa makombora ya masafa ya kati hadi marefu. Mamlaka ya Israel inasema kulikuwa na idadi kubwa ya majeruhi na kwamba wamekuwa wakiondoka katika eneo la tukio kwa saa nyingi, kwani mmoja wao bado yuko katika hali mbaya. Hata hivyo, kwa upande wao Israel, baada ya makombora hayo walirusha makombora katika eneo la Beirut hadi karibu kabisa na makao ya waziri mkuu wa nchi ya Lebanon. Wafanyakazi wa huduma za dharura waliendelea kuopoa miili kutoka kwenye vifusi baada ya shambulio la hivi punde la Israel dhidi ya Beirut. Kitongoji cha Zuqaq al-Blat ni eneo linalojulikana na lenye watu wengi. Kuna msikiti, kuna maduka kadhaa ya kahawa na bila shaka majengo ya makazi. Umuhimu wa shambulio hili ni kwamba ni la tatu ndani ya saa 24 katika Beirut ya kiutawala. Mashambulizi kadhaa yalitokea usiku mmoja kabla, mojawapo karibu na ubalozi wa Ufaransa na limemuua mkuu wa vyombo vya habari vya Hezbollah Mohammed Afif. Lakini pia kulikuwa na shambulio lingine kwenye mtaa wa soko Mar Elias ambao watu zaidi waliuawa. Jambo la pili la kuzingatia kuhusu uvamizi huu wa hivi punde wa anga ni kwamba uligonga mita chache tu kutoka kwa ofisi ya waziri mkuu. Tumesimama mbele ya waziri mkuu Najib Mikati, Grand Serail, na kando yake kuna makao makuu ya Umoja wa Mataifa huko Beirut. Na hii pia inakuja wakati mazungumzo ya kusitisha mapigano yanapoendelea, lakini mashambulizi haya pamoja na mashambulizi ya ardhini yanayoendelea ya Israel kusini mwa Lebanon yanaendelea kurusha roketi kutoka kwa Hezbollah, yanaongeza shaka juu ya matarajio ya usitishaji wa vita katika kipindi hiki. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.